Wakuu wa mikoa, anzisheni vituo vya uwezeshaji kama ilivyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi. Zoezi litekelezwe kabla ya mwaka 2024. Kwa hiyo mkirudi tuanze mara moja kuanzisha hivyo vituo. Swala la kuanzisha vituo vya uwezeshaji ni maelekezo pia ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maelekezo yake kwenye kipengele kidogo cha kwanza ibara ya 26 kipengele K imefafanua kabisa namna ambavyo tunatakiwa tuwaelimishe wananchi wetu kuweza kuingia kwenye uchumi kama moja ya mpango wa chama wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na uwezo wa kifedha. Mikoa na halmashauri zote, imarisheni yale majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za kiuchumi ambazo pia zitaongezea kipato chao. Katika hili nawapongeza mkoa wa Dodoma tena kwa kuwezesha jukwaa la mkoa na kuanzisha SACCOS ambayo ina wanawake 76. Viongozi wa serikali, watendaji wakuu wa serikali na wale mlio kwenye taasisi binafsi, imarisheni huduma za uwezeshaji ili tuweze kuyafikia malengo tuliyojiwekea na kutimiza dhamira iliyowekwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, makundi, ili kupunguza umaskini hapa nchini. 8, kwa wananchi wote sasa, tumieni fursa za uwezeshaji zilizopo ili kukuza na kuendeleza shughuli za uzalishaji mali kama vile kwenye maeneo niliyoyataja: kilimo, mifugo, uvuvi, maliasili, madini na maeneo ya viwanda, utalii vile vile. Hayo ni maeneo muhimu sana kujikita katika kujipatia uchumi. 9,